Dodoma ndiyo penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wanakaa Dodoma, makao makuu ya chama changu ninachokiongoza kiko Dodoma, halafu ifike serikali ninayoiongoza ambapo mawaziri wenyewe hawafiki hata 30 na manaibu waziri na makatibu wakuu, tushindwe kuhamia Dodoma. Tunapoadhimisha siku za mashujaa, hatuwezi tukamsahau baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alisema na mawazo yake na roho yake, alisema makao makuu ya Dodoma. Haiwezekani sisi watoto wake, sisi wajukuu wake tupinge kauli ya mzee huyu. Kwa hiyo nilikwisha zungumza na hili nalirudia siku ya mashujaa. Mlinichagua ndugu zangu wa Dodoma katika kipindi cha miaka 5. Sasa hivi miezi 8 imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka kuwathibitishia katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4 iliyobaki, nitahakikisha serikali yangu pamoja na mimi tunahamia Dodoma bila kukosa. Na ndiyo maana mipango sasa hivi karibu kila kitu kipo. Haiwezekani tafuta visingizio. Na ndiyo maana tunaona wakati wa bunge mawaziri huwa wanakaa hapa. Iweje wasihamie hapa moja kwa moja? Tumeanza kupanua uwanja wa ndege na ndege zitatua, hata Boeing zitatua hapa hapa. Dodoma ndiyo makao makuu. Kwa hiyo ndugu zangu, watani zangu Wagogo, mtembee kifua mbele. Ahadi ni deni na deni lazima tulitimize, na ahadi lazima tuitimize bila kuchelewa. Narudia tena kuwaomba wananchi mliokusanyika hapa, mkawe wahubiri wa amani. Nikawaombe Watanzania wote tukawe wahubiri wa amani. Niviombe vyama vyote wakawe wahubiri wa amani. Watanzania wanataka amani. Watanzania wanataka waondolewe kero zao. Watanzania wanahitaji kuondolewa shida zao. Watanzania wanahitaji maisha yaliyo mazuri. Watanzania wanachukia rushwa. Watanzania wanachukiwa kuonewa. Haya yote yatapatikana kama sisi wote kwa umoja wetu tutasimamia amani. Niwashukuru tena ndugu zangu wana Dodoma kwa makaribisho mazuri. Nivishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wanajeshi wote. Nishukuru ofisi ya Waziri Mkuu na mkuu wa mkoa kwa kufanya maandalizi mazuri katika siku hii muhimu ya mashujaa. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, nina deni kubwa la kuwatumikia. Ninaomba muendelee kuniombea ili niifikishe Tanzania mpya ninakoitaka.